Kwa utaratibu wetu na mchakato ndani ya Chama cha Mapinduzi, mpaka sasa hakuna mtu ambaye ameenguliwa au kukatwa. Naomba nisisitize, kwa utaratibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, toka huko mchakato ulipoanza katika vikao vya uchujaji mpaka sasa hakuna mtu aliyeenguliwa, aliyekatwa kama ambavyo inaripotiwa katika vyombo vya habari. Nimeona huyu kapenya, huyu kafyekwa, huyu hayumo kwenye tatu bora. Sasa nataka nitumie nafasi hii na nyie mtupelekee ujumbe. Hakuna aliyekatwa, hakuna aliyeenguliwa, hakuna aliyefyekwa. Wote huo ni mchakato unaoendelea katika chama chetu. Na kama nilivyosema ni kwamba mchakato huu wa uteuzi utahitimishwa na kikao cha kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Hapo ndo itakuwa mwisho wa kupata majibu ya mchakato mzima ya wagombea wanaoteuliwa kwenda katika kura za maoni. Maana zoezi hili sasa kamati kuu itakapohitimisha, tutatoka kuwaambia walioteuliwa kwenda katika kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi. Zamani nyinyi mnajua ilikuwa watu wote wakigombea na wote wanaenda kupigiwa kura za maoni. Kwa hiyo tumesema kwamba utaratibu wa sasa watateuliwa wachache ili kwenda kupigiwa kura za maoni na vikao ambavyo vimeainishwa vya kura za maoni katika ngazi ya kata, katika majimbo, katika jumuiya za Chama cha Mapinduzi, mikutano mbalimbali ambayo imeainishwa. Kwa hiyo baada ya hapo ndipo sasa walioshinda katika kura za maoni, mchakato tena utarudi kwa maana ya uteuzi sasa wa mwisho kwa ajili ya kupata mgombea mmoja atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya udiwani, katika nafasi ya uwakilishi na katika nafasi ya ubunge. La tatu, wakati zoezi hili likihitimishwa na uamuzi wa mwisho wa kamati kuu, ni wazi kwamba wanachama walioomba ni wengi sana na wote wote wana nia nzuri, kwa sababu chama hiki kina hazina wanachama. Wote wana nia nzuri kwa chama chao, lakini ni ukweli usiopingika kwamba nafasi ni chache kuliko walioomba. Kwa hiyo chama chetu kitakapowateua hao wachache, bado kinathamini watiania wote waliogombea katika Chama cha Mapinduzi, na tunawajua ni wanachama wapenzi wa Chama cha Mapinduzi. Wale ambao hawatopata nafasi, tunaamini kwa uzalendo wao, kwa mapenzi yao kwa chama chetu, wataendelea kuwa watulivu ndani ya Chama cha Mapinduzi na kuhakikisha chama chetu hata baada ya kura za maoni na kupata wagombea wataendelea kuwa wanachama wa CCM watiifu.